Yes, unaendelea pia kuifuatilia Dream Online TV. Asante pia kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe na kubonyeza kitufe cha alama ya kengele ili wa kwanza pia kupata taarifa zetu ambazo huwa tunaziweka katika mitandao. Leo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba bana wamefanya kutambulisha ama wamezindua pia jezi zao mpya za msimu wa 24-25. Umeona bana, na of course pia ni moja kati ya taarifa kubwa kwenye mitandao, especially pia kwenye issue nzima ya michezo, na kubwa zaidi ni mara baada ya watu kuweza kumuona Irene Uwoya akiwa amevalia jezi hiyo ya Simba. Umeona bana, uzi ambao kiukweli umezua gumzo katika mitandao na watu wengi kuamini kwamba kuna namna ambavyo usaliti umefanyika. Utafahamu ya kwamba Irene Uwoya ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakizungumzia sana klabu ya Yanga na amekuwa pia miongoni mwa washabiki wa Yanga kwa muda mrefu, lakini leo uzinduzi wa klabu hii baada ya kuzindua jezi hizi, basi tumemwona Irene Uwoya kupitia page ya Simba akiwa amevalia jezi ya Simba, kitu ambacho by the way kimekuwa na gumzo mitandaoni. Mashabiki wengi wamecomment, watu tofauti tofauti pia wameweza kuzungumzia swala hili hapa ambalo Irene Uwoya ameweza kulifanya. Kubwa zaidi ni mara baada ya Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram kuamua kumposti Irene Uwoya akizungumzia pia kuhusiana na usaliti ambao ameufanya. Cha kwanza ameshare picha ya Irene Uwoya kwenye Instagram account yake, akasema kwamba kwenye maisha ogopa njaa na tumbo, akamtaga Irene Uwoya na kutaja mara tatu, wallahi da, ada za watoto hawa zinatoa ute wetu, na kujua mwaka 28 Yanga kulia kabisa, magrupu yote ya Yanga tupo pamoja, wallahi nimeogopa tumbo da. Bana, ni kitu ambacho ameweza kushare pia Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram. Akaendelea akasema kwamba unaangalia kushoto kulia mwenyewe ukaona sili, ila mtumishi umemkana Yanga kweli we Petro, lakini sidhani kama ni akili yako na imani kuna kabwana mbele kako Simba mwanabane, walai sio bure. So ndo kitu ambacho ameshare Steve Nyerere kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anamtupia madongo Irene Uwoya mara baada ya kuvalia jezi ya Simba. Irene pia alikuja aka comment umeona bana, muda huo huo pia akaandika kwamba tajiri, umeona bana. Mwana pia ni miongoni mwa watu ambao walicomment kwa kuweka emoji ya kucheka. Haikuishia pia hapo, akaja akaposti tena Steve Nyerere akasema kwamba dada zetu ada hizi zinatutoa roho, da leo nimeogopa tumbo, tumbo halina adabu kabisa, hadi juzi unasifia Yanga imesajili vizuri, walai nacheka kama zuzu njaa. So hizi ni kashfa pia ambazo ameendelea kumshushia Irene Uwoya, na hii aliiposti mara ya pili baada ya kuonyesha Irene Uwoya akiwa amevalia jezi ya Yanga, umeona bana. So Irene Uwoya akaja pia akacheka kwenye sehemu ya comment pale. Edok Mwembe pia akasema kwamba akafanya kazi yake kama modo na amelipwa pia, shida iko wapi? Umeona bana, hiyo ni comment ya Edok Mwembe. Wengine pia wakiendelea kumkosoa Irene Uwoya kwa hiki ambacho pia ameweza kukifanya. So ukienda pia kwenye peji ya Wekundu wa Msimbazi Simba utaona post ambayo ameshare ikimwonyesha Irene Uwoya akiwa amevalia uzi mpya wa klabu ya Simba Sport Club kwa mwaka 2024-25. Comment za mastaa pia ni nyingi pale. Nimemwona Juma Lokole anasema kwamba mama mchungaji si Yanga huyu, hebu ngoja nimuulize kunichanganya kidogo. Umeona bana, kuna mtu kama Catering Master amesema kwamba nyeupe kwangu. Umeona bana, kuna mtu kama nimemwona J Mo Famous amesema kwamba mtumishi Irene Uwoya karibu sana kundini uzi na hiyo mokasin. Umeona bana, kwa namna ambavyo alikuwa amevalia na vitu kama hivyo hapo. So hizo ni comment ambazo zimeendelea pia kudropishwa kwenye page ya Simba kulingana pia na namna ambavyo Irene Uwoya amekuja katika klabu ya Simba. Je, atabakia Simba Sport? Kwa sababu tumeshaona mastaa wengi wamekuwa wakijiunga na klabu tofauti tofauti hapa Tanzania, watu wa wadumu. Example pia ni kama Diamond Platnumz ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanaishabikia klabu ya Simba, lakini baadaye Haji Manara akawa ametimkia Yanga na Momba pia tukamwona ameelekea Yanga, umeona bana. So pia tumemwona kwamba Hamisa Mobetto pia ni miongoni mwa watu ambao wako katika klabu ya Simba kwa muda mrefu, lakini this time amekuwa na karibu sana na mchezaji wa Yanga, namzungumzia Aziz Ki. Kwa hiyo kuna namna watu wanahisi kwamba huenda katika uzi ambao utatambulishwa, basi tuone ama tutegemee kumuona Hamisa Mobetto akiwa amevalia jezi ya Yanga. Comment yako ni ipi au maoni yako ni yapi? Naomba niachie sehemu ya comment, ni comment section pale Instagram natumia logo ya mtaa. Hii ni Dream Online TV, naomba pia usubscribe, usiache pia kucomment na kulike.